Mmoja katika masahaba alisikika akisema nini? Anatamani kufa. Wakati gani? Pale alipoona imeenea tabia hii enzi hizo, alipoona imekithiri mno tabia kwamba huwezi ukapata huduma zozote zile ambazo unastahiki kupewa ila lazima utoe kitu fil muqabil. Akafanya nini huyu bwana? Akatamani, akasema wallahi afadhali mauti anichukue. Abis al-Ghifari radhiallahu anhu wakati mmoja ameketi na masahaba zake katika era, katika asr ya tabi'in. Kisha mara ghafla, wakati huo kulikuwa na taun, kolera imezuka. Anasema huyu Abis al-Ghifari radhiallahu anhu akasema, ya taun khudhni, e taun njoo univamie, afadhali nife katika hii taun, kwa yale aliyoona baina ya watu. Anasema Ulaim, mpokezi wa hadithi, faqultu lahu ya hadha alam tasma liqawlihi sallallahu alaihi wasallam la yatamannayanna ahadukum almaut, je, hujasikia kauli ya Mtume aliposema kuwa mmoja wenu asitamani kifo kwa sababu zozote zile ambazo anakabiliwa nayo katika maisha yake, lakini usiwahi tamani kufa? Akasema bala, najua hiyo kauli vizuri, najua hadithi hiyo, lakini sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, lakini hata mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ya kuwa badiru bil mauti sita, fanyeni upesi kuchukua tahadhari, kuchukua hifadhi, mujiepushe na mambo sita kabla mauti hajafika. Jambo la kwanza anasema huyu sahabi ya kuwa imrata sufaha, viongozi wasiojielewa, viongozi ambao hawajui majukumu yao, viongozi ambao wako na ubinafsi, hawajali maslahi ya raia zao. Tangulizeni mambo mema, mchukue hadhari kabla kipindi hicho kiwafikie. Imrata sufaha, viongozi ambao wasiojielewa. Jambo la pili, kathrata shurt, yani ashurta ni wale polisi, lakini maulama akifasiri hadithi wanasema ni wale usata, kiongozi mtu wa chini, kuna wale wa katikati. Huwezi mfikia yule kiongozi mpaka umpitie mtu wa katikati, wale makatels. Yani huwezi pata lolote kile lile kwa kiongozi wako mpaka umpitie huyu bwana. Hali ya kuwa si kiongozi, hayuko daraja yako, ako hapo katikati, na umekithiri mno watu hawa. Jambo la tatu anasema Mtume katika hadithi hii, wa bai'a alhukm, kule watu kununua hukumu, bimaana rushwa. Wewe pesa ndio inazungumza, aliye nacho ndiye mwenye haki. Hii ni rushwa. Jambo la nne Mtume anasema istighfafan bidam, pale ambapo damu au uhai wa mtu hautathaminiwa, damu itakuwa ni jambo jepesi tu, kuwa atauliwa mtu na maisha yanaendelea, hakuna kisas. Jambo la tano Mtume anasema waqati'ata rahim, fanyeni upesi kuchukua hadhari kabla hali hii haijafikia, pale ambapo itaenea mno watu kukata ukoo zao, watu kukata familia na jamaa zao. Na mwisho Mtume anasema wanashwan yattakhidhuna alqur'ana mazamir yuqaddimuna ar-rajula yughannihim wa in kana aqalla minhum fiqha. Jambo la mwisho ni watu watakuwa, itafika wakati watu watafanya Qur'ani kuwa ni tumbuizo, Qur'ani inakuwa ni entertainment, inakuwa ya kuwa mtu mwenye sauti nzuri basi huyo atakadimishwa mbele ya watu aghani Qur'ani, aisome kwa sauti nzuri, walau kana aqalla minhum fiqha, japokuwa huyu mtu hata hajui ahkami za kusoma Qur'an, lakini kwa sababu ya sauti yake Qur'ani itatumika kama tumbuizo mbele ya sala. Atakadimishwa mtu kwa sababu ya sauti, bali ya kuwa hajui hata ahkami za sala. Hali hizi ndio akasema Abis bin Ghifari radhiallahu anhu ya kwa hili limenipelekea kutamani kufa.